Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya mkate wa vitunguu thomu, vitunguu vya majani pamoja na cheese. Na hivi ndivyo mkate wetu utakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu, tutatumia maziwa ya vuguvugu kikombe 1.5, sukari vijiko 3 vya mezani, hamira vijiko 2 vya mezani. Utakoroga vizuri huu mchanganyiko, alafu tutaufunika kwa muda wa dakika 10 ili upate kuumuka. Na hii ni njia moja ya kukusaidia kuona hamira yako iko na nguvu ama haina nguvu. Ni njia moja nzuri kabisa. Baada ya dakika 10 unakuja unafungua, unakoroga vizuri kama hivi, alafu unaweka mayai mawili, chumvi nusu kijiko cha chai, mafuta ya kupikia nusu kikombe. Utakoroga vizuri mchanganyiko wako kama hivi, alafu utaweka unga wa ngano vikombe 5. Mimi niliweka 4, kisha baadaye nikaja nikaweka kimoja baada ya kuchanganya. Lakini sio lazima ufanye kama mimi, unaweza tu kuweka 5 vote kwa mara moja na ukaendelea kuchanganya na kukanda unga wako. Na wakati unapokanda unga huu hautakikani kuwa mgumu, unatakikana uwe mwepesi, yani uwe kama unanatanata kidogo hivyo wakati unaukanda, usifanye mgumu kabisa. Wakati unapofanya mgumu, ujue mkate wako hautakuwa mzuri. Kwa hivyo usikubali kabisa uwe mgumu. Na kwa bahati mbaya ukiona umekuwa mgumu, basi ongeza maziwa wakati unakanda ili upate kuwa mwepesi. Baada ya kumaliza kukanda, utachukua bakuli yako kama hivi, utapaka mafuta. Hii itakusaidia huu unga wakati umefura usije kufanya nini, usije kuganda. Alafu tutaufunika ili uweze kuumuka ama kufura mara mbili yake, okay? Sasa ni wakati wa kutayarisha vitunguu vyetu. Hivi ndio vitunguu virefu, nimeviosha vizuri na sasa navikatakata vipande vidogo vidogo. Ijapokuwa hapo unaviona vingi, lakini sitavitumia vote, nitatumia nusu yake, vingine nitavitumia kwa chakula changu chengine. Nitaweka katika bakuli yangu kama hivi, alafu nitaweka siagi vijiko 5 vya mezani, vitunguu thomu vijiko 2 vya mezani, lakini mimi napenda vitunguu thomu vingi. Wewe unaweza weka kijiko kimoja cha mezani ama hata kijiko kimoja cha chai, inategemea na wewe mwenyewe vile unavyopenda. Na pia ukiona mchanganyiko wako uko mzito hapa, unaweza kuongeza tena siagi ukakoroga vizuri ili upate kuwa mwepesi. Okay? Sasa unga wetu ndio huu umeumuka mara mbili yake kama mnavyoona. Alafu sasa hapa najaribu kuutoa upepo. Ni vizuri sana unga wako unapokuja kuutoa upepo kama hivi, kuukanda kidogo, inakuwa vizuri zaidi na mkate wako utakuwa mzuri kabisa. Kwa hivyo baada ya kumaliza kuutoa upepo huu unga nitaugawanya mara mbili kwa vile ni mkubwa. Kwa hivyo nitatengeza mkate mmoja utakuwa mdogo na mwingine utakuwa mkubwa. Baada ya kumaliza kutengeza, nitaufanya madonge mawili kama hivi, alafu nitaeka unga chini ili niweze kuukanda huu unga. Na hapa sitaukanda, sitausukuma sana kwa sababu ni mkate, nitausukuma tu kidogo kama hivi. Alafu baada ya kumaliza kusukuma, nitapaka mchanganyiko wetu wa vitunguu. Nitapaka. Baada ya kumaliza hapa niliweka cheese, lakini hiyo pati sikuwaonesha kwa sababu ilikuwa sina nia ya kuweka cheese. Lakini nikaja nikaambiwa mkate pia niweke cheese. Kwa hivyo nilikuja tu baadaye nikafungua na nikaujaza cheese. Okay? Kwa hivyo baada ya kumaliza kuupaka kama hivi, unaufinika ndio hizi vitunguu visiweze kutoka nje.
Alafu unachukua pani yako ambayo umeipaka mafuta vizuri ili mkate wako usipate kushika. Mimi hapa nilipaka mafuta na nikaweka hii karatasi chini. Lakini kama hauna hii karatasi sio lazima kuweka. Utapaka tu mafuta na utaweka unga wako kama hivi, alafu utaufinika ili uweze kupumzika kwa muda wa dakika 10. Tunaendelea kusukuma huu wa pili nao, utausukuma duara vizuri kama hivi, alafu tutachukua mchanganyiko wetu, tutausambaza vizuri sana hapa juu wote ili uweze kukolea vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kuutandaza wote hapa juu, alafu sasa huu tutaukunja tofauti kama kuliko ule wa kwanza. Huu sasa tunaukunja kama mnavyoona, kama vile unakunja cinnamon rolls, ndio tunakunja huu mkate wetu hivi. Kwa hivyo utaendelea hivi polepole, uhakikishe unakunjika vizuri na usiubane sana wakati unapokunja. Hapana, usiubane sana. Upeleke lakini usiubane. Ukifika hapa mwisho hakikisha umeingia ndani vizuri, ndio hizi vitunguu zisiweze kutoka nje. Baada ya kumaliza sasa, unaweza kuchukua kisu ukakata, lakini sasa mimi hapa nilitumia uzi. Ukitumia uzi inakuwa rahisi na pia inakuwa ni vizuri zaidi. Yaani ni njia moja nzuri kabisa kutumia uzi kama hivi kuukata. Na ni vizuri kama unakata na uzi pia jaribu kuweka alama kama na kisu kwanza kabla ya kukata, ndio zitakuwa zote size moja. Mimi sikuweka alama hapa, ndio moja ilikuwa ndogo, lakini kwa vile tu ni za nyumbani kula hazina shida. Baada ya kumaliza, utachukua chombo chako ambacho utakachobekea na utazipanga vizuri na uhakikishe umeacha nafasi ndio zikija zikifura zisishikane sana. Baada ya hapo sasa utafinika ili ziweze kupumzika kwa muda wa dakika 10, okay? Baada ya dakika 10 unga wetu umeumuka tena kama mnavyoona. Alafu hapa niko na yai nililolipiga na pia nimeweka vitunguu tena kama hivi, nimekoroga na nikavipakapaka juu hapa ili nikienda kubeki huu mkate upate rangi nzuri ya kuvutia na pia ladha zaidi kutokana na vitunguu. Kwa hivyo nitapakapaka mikate yote miwili hadi nimalize. Alafu tunaenda kubake mikate yetu kwa muda wa dakika 20 hadi 25, itakuwa ipo tayari. Okay? Hapa ni baada ya dakika 20 nimetoa huu mkate ili kuweka cheese. Kwa hivyo nitaunyunyiza cheese vizuri sana kama hivi, alafu nitaurudisha tena kwa oven kwa muda wa dakika 5 ili cheese ipate kuyayuka na mkate wangu uendelee kuiva hizo dakika 5 zilizobakia. Okay? Mkate wetu upo tayari kama mnavyouona, unavutia kweli kweli na ladha yake pia natumai mtaupenda sana huu mkate wa kitunguu thomu ama garlic bread. Yani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu yani. Alafu na hii cheese yake hapa ndani, wow. Angalia vile inavyokuwa yani. Yani natumai mkijaribu hii recipe yangu mtaupenda sana huu mkate. Kwa hivyo sasa wacha tuendelee kuwaonesha huu wa pili. Kama mnavyoona wa pili nao vile upo vizuri kabisa na umekolea cheese vizuri kabisa. Kwa hivyo nautoa kama hivi ili mupate kuona pia ulivyotokelezea. Na mkate wangu huu wa kitunguu thom nitautolea kwa mchuzi mtamu sana hapo niliouandaa. Na hii recipe ya huu mchuzi nitawaletea wiki ijayo. Okay? Yani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu yani. Natumai mkijaribu hii recipe yangu ya garlic bread ama mkate wa kitunguu thom, natumai mtaipenda sana.
Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mutajaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.
Yeah.